Kufika kwa wakati. Tunachozungumzia hapa, kwa nini pete awe nayo huyu? Eh? Na aliwezaje kutoka mle ndani hali ya kuwa tumemfungia?
Unajua alikuwa anakaanga kimya, muda mwingine anakaa kimya, ni kama mambo ya muhusu anakaa. Kwa hiyo tumekuuliza wewe. Unakuwa kielele wewe. Nataka unijibu wewe. Ulitokaje ndani? Wewe nakuomba ujibu.
Mimi sijui chochote Jose. Tangu jana niko nakwambia mimi sijui chochote na wala sihusiki kwa chochote. Unashindwa kunielewa ndugu yangu? Eh? Auoni kama mtu amekuja yuko rafu pale? Sasa mimi hilo nalipangaje hilo? Yaani mimi binafsi kwa akili yangu timamu najua pale kuna kitu kinaendelea. Yaani na mimi nitakijua tu.
Sasa mimi kosa langu nini hapo eh? Kosa langu kuelekeza. Sasa isije kwa Monalisa au usingevalishwa pete. Hebu kuwa na akili, tumie basi ubongo. Kila wakati ni Monalisa kumfokea na kila wakati ndio kumfokea na kumtukana, eh? Amekosea nini? Yaani yeye
Nisikilize.
Subiri.
Nisikilize Pina. Monalisa ni ndugu yangu mimi. Sawa? Sio ndugu yako wewe. Mimi namjua mimi vizuri kuliko wewe. Sasa kwa nini unataka kunipanda kichwani wewe? Eh? Yaani ungekuwa unaniacha basi nazungumza ndugu yangu, wewe unamjua kuliko mimi. Mimi namjua zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo wewe unaniacha nazungumza naye, mimi namfundisha yule.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako. Moyoni nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Wewe Jose. Wewe Msukuma, amka babu. Kama amka one. Amka basi. Kama ndo kujivuta rafiki yangu. Sasa kama kuna nani hapa, kuna moto si unaungua wewe. Emshika. Angalia.
Huyu si sweet huyu. Eh?
Angalia vizuri, angalia. Ziko nyingi, fanya hivi uone.
Huyu si sweet huyu. Aliyekutumia nani hizi picha na video? Eh? Yes, anaonekana sweet kabisa yupo na mwanaume.
Jose, emnyosha maelezo. Sio anaonekana yuko na mwanaume. Hizi ni picha za utupu na video zake za ngono. Kitu kinachonishangaza. Mimi huwa leo tu simjui. Yaani hii namba kwangu ni ngeni.
Unasikia? Ya, inabidi mchongo uharibike kabisa. Tumwambie mzee azione hizo picha na video zake. Haiwezekani. Yaani haiwezekani leo tu ndio siku ya kwenda kumuoa mwanamke. Alafu natumia picha za utupu kama hivi. Ah, bana mimi siwezi. Yaani ingekuwa mimi? Hapana kabisa siwezi huo ujinga. Kwanza huyu ni nani hakutumia? Siku zote alikuwa wapi kukutumia? Leo siku ya tukio ndo anakutumia hizo picha. Maana yake huo mchongo wanaujua.
Jose, mimi namuoa.
Yaani sherehe Jose haiahirishwi. Lakini nataka tumfuatilie huyu mtu. Tulia. Tulia ndugu yangu. Unaona? Huu ni ushahidi. Wote tunao sisi. Mimi kitu tunachofanya sasa hivi, nasogeza mbele tutalea ndoa. Alafu sasa tufanye uchunguzi. Tumjue huyu mtu ni nani, na inavyoonekana huyu mtu ananijua mimi na anamjua Switi vizuri sana. So inabidi tujue ni nani na katuma kwa sababu gani. Si umenielewa?
Sasa huyu atakuwa nani aliyetutumia picha hizi? Eh? Au itakuwa AI ndugu yangu?
AI Jose. AI umeona ni AI? Haujaona vizuri. Angalia, muangalie mtoto anavyojibinua binua hapo.
Wagosha.
Ni AI hiyo sasa.
Mimi nilijua tu. Yaani kuna kitu kitakuwa kinaendelea. Kwa sababu mchezo ashaanza kuvuruga toka mwanzo. Mara pete inachelewa kufika, mara pete inaletwa na mtu mwingine. Unafikiri hapo kuna kitu cha maana hapo? Eh? Hiyo ni game tunachezewa ndugu yangu, hiyo ni game.
Tulia. Jose, tulia ndugu yangu. Sawa? Tulia. Niachie mimi hili issue. Sawa? Mimi nalimaliza hili.
When I'm looking to your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati utupi chance, shida familia yako, so taxi miwa mwendo kasi, nadhani sio wa hadhi yako. Ndo maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Switi, nakutakia kila la heri kwenye safari yako ya ndoa. Baraka, amani, furaha viambatane nawe mdogo wangu.
Okay. Msichana, mbona mapema unaniletea wanga? Kuanzia lini wewe umekuwa wakujali namna hii mpaka ukanipa mimi hongera? Imekuwaje? Au ndo umelala usiku umeniotaota, asubuhi sasa hivi ndo unataka kutimiza wanga wako, si ndio hivyo?
Yaani wewe hujawahi kuwa na jema kwangu. Hata kukutakia mema nayo ni kosa.
Kuanzia lini wewe umekuwa na wema kwangu? Eh? Au mimi nimekuomba wema wewe? Sitaki kitu chochote kile kutoka kwako Monalisa. Na unalijua hilo. Kwa hiyo kinachokufanya wewe ukaanza kunipa hongera ni kitu gani? Eh? Au shobo zinakusumbua eh? Kinakuuma sana mimi kwenda kuwa mke wa Joli. Pole, lakini ndio hivyo, huwezi kubishana na ukweli mpenzi.
Sawa madam, mimi ndo nimekosea. Naomba unisamehe.
Na umenikosea haswa. Na kuomba siku ya leo usije ukaniharibia kabisa furaha yangu, kwa sababu unanijua vizuri Monalisa. Na hiyo ni mwanzo na mwisho. Asubuhi asubuhi kuanza kunipekenyua, yani kutaka ujue mimi naweza nikazungumza nini. Sipendi. Unanielewa eh?
Sawa.
Madam, kulikoni leo? Mbona asubuhi asubuhi unanukia, umependeza. Jamani, kuna watu wanaishi bana. Yaani jamani, kama msanii vile. Umependeza sana
Asante mama. Lakini unapenda kunipamba wewe.
jamani, wala hata sikunafikiri. Umependeza kweli, yaani umedamshi mbaya,
Wanasemaga kwamba na uzuri unachangia.
ndio? Ila kweli kweli kabisa, mwili uendane na nguo, wigi liendane na sura.
Yeah,
Sasa wewe mama, vyote 10 over 10.
asante sana kipenzi.
Kulikoni? Mbona leo asubuhi asubuhi tu mambo kama haya? Kuna nini kwani? Mbili umependeza kiasi chake yani.
Kawaida sana. Kwanza leo nimeamka mapema, nikasema hapa unachoka sana, bora nikusaidie kazi ili ukiamka mambo yawe poa.
Wewe mama hajakuona?
Wala hata hajaniona. Ndio maana kwamba nimeamka mapema, nimefanya kila kitu, ndio maana nimeoga, nimevaa, nimekaa hapa.
Asante, ila Plina, hiyo tabia yako mimi siipendi bana. Unajua unaniendekeza sana, nitazoea vibaya, afu kesho na kesho kutwa utaondoka, nitaanza kupata taabu. Kwanza sasa hivi najua nimeshaanza kupona pona, maana sasa hivi mkono unanyooka vizuri, yaani sipati maumivu yale ambayo nilikuwa nayapata mwanzo. Najiona kabisa naenda kuwa sawa. Kwa shughuli zangu nitaendelea kuzifanya mwenyewe, wala usiwaze. Umenisaidia sana hapa katikati.
Mimi niko hapa kwa ajili yako na nitakusaidia hadi utakapopona kabisa. Sipendi kukuona ukiteseka. Kwani unateseka ati mimi niko hapa? Nipo kwa ajili yako mama, hata usijali. Mimi napenda sana kufanya kazi. Kwanza mwanamke mvivu hafai kabisa katika jamii. Inabidi tuwe wapambanaji, si ndio?
Kweli kabisa.
Sio kama Switi. Asije kanisikia bure.
Ataniharibia siku.
Hata hivyo, licha ya kufanya usafi ndani asubuhi, nimeamka mapema pia kwa sababu si unajua tena hii ndoa ya Switi, kwa nahitaji mambo mengi na mimi na mipango yangu. Kwa nimeamka mapema ili nifanye mambo yangu sawa.
Subiri kwanza Plina. Unajua mimi sielewelewi. Naona kama mapicha picha hivi. Hili jambo ndo liko serious hivyo. Mbona imekuwa mapema mapema, yani ghafla tu mambo yanapelekwa kasi sana.
Ndiyo Monalisa, imekuwa mapema sana, lakini mimi na mipango yangu na nimepanga kuvuruga hii ndoa na haiwezi hata kufanyika. Kwa hiyo kila kitu niachie mimi, nimesuka mipango yangu vizuri mno. Hapa hakuna ndoa, hakuna chochote hapa. Watambulia harufu tu, tukio zima walipati.
Usifanye hivyo, tutakuwa tumewadhulumu haki yao. Kama Juli mwenyewe ameridhia, amempenda Switi na anataka muoe, tuache tu.
Hata nishaishikwa lolote, mimi navyokupenda wewe, lazima nikupe furaha yako na sio Switi. Hiyo ni furaha yako wewe, ni mwanaume wako wewe. Sawa, niache nifanye mipango yangu vizuri na kuomba utulie tu.
Sasa huko unaenda kufanya nini sasa? Eh? Kwa nini tusitulie tu plan tunafanya nini? Eh? Juli.
Tulia basi, usiwe na haraka. Tumeshakubaliana tunafanya research kwamba tujue ni nani aliyefanya hilo jambo. Sasa wewe haraka yako ni nini sasa?
Jose, kwani mimi nimekwambia naenda kwa ajili ya hilo jambo? Mimi naenda kumuona Monalisa tu. Siendi kwa sababu ya kitu kingine chochote. Kwa kuwa na amani ndugu yangu.
Ah, sawa. Lakini ukifika hapo sasa tuliza tempa yako babu. Yaani usizingue kabisa kwa sababu mimi sina kujua wewe. Unaweza ukafika hapo tena yani ukalazimisha hata umtandike makofi hiyo switi. Kwa sababu kitu kinakuuma rohoni mwako.
Ah, kwanza Jose nikukanushe. Hakiniumi kitu chochote kwa sababu wewe mwenyewe unajua yule mwanamke mimi simpendi. Unaelewa hilo. Na unaelewa hata hiyo ndoa nilikuwa nafunga kwa sababu gani au naifunga kwa sababu gani. So kuwa na amani ndugu yangu. Sio kafikiri mimi nitaenda nitakuwa nimekasirika, nitakuwa na temper, sio na nini, hapana. Yaani mimi niko normal na naenda kumuona Monalisa tu. Yaani ni Monalisa tu ndo ananipeleka kule. Sawa?
Hiyo ni tahadhari tu ndugu yangu. Kumbuka ile switi ni mwanamke ambaye unatarajiwa kumuoa. Manake ukishamuoa tayari huyo yupo kwenye orodha yako kwamba huyo ni mke wako. Na hata kama mkiachana tayari wewe utakuwa ushaharibu. Umeshaoa ukaachika, mkaachana, manake huyo ni mke wako. Ndio maana mimi nakutengenezea mazingira ambayo wewe tusishtukiwe. Yaani kama kuna namna fulani hivi utakuwa upo naye karibu tu unamdanganya danganya, usitengeneze mazingira yote ya kukushtukia. Si unanielewa? Kwa sababu tunajua sisi kinaendelea ni nini. Siku ambayo tukiamua tufumue jambo letu, na hao wataelewa tu nini tunamaanisha. Lakini kwa sasa wewe cheza nao tu. Yaani kula na kipofu, si unajua usimguse tu. Wewe kuwa nao makini tu.
Ah, kuwa na amani ndugu yangu, sawa? Niamini mimi. Si unanielewa? Mimi siwezi nikaenda kufanya fujo kwenye nyumba za watu. Wewe unanielewa mimi. Sawa? Kwa hiyo mimi niache kwanza niende, alafu nikirudi nitakupa feedback tu, lakini kikubwa mimi nenda kumuona Monalisa tu. Si unajua ni muda sijamuona.
Yeah. Yaani kama utafanya hivyo itakuwa vizuri sana. Kwa sababu mimi natumaini kabisa mpango wetu ukienda salama. Ah, yaani mbaya wetu tutakuwa tushamteketeza kabisa. Akishakuja kushtukia mchezo tayari pamesha kucha. Hana namna. Au unasemaje ndugu yangu?
Uko sawa Jose. Uko sawa, uko sawa. Kwa hiyo acha mimi niondoke basi.
Haina shida, mimi nipo mtaani tu leo.
Yaani siku ya leo kama napaona hapa nyumbani patakavyochangamka. Yaani ni shamla shamla tu. Yaani namuomba Mwenyezi Mungu siku ya leo ipite salama. Kwa sababu furaha yangu sitaki ikatishwe kabisa na mtu yoyote.
Sawa, mimi nadhani siku yako ya leo itakuwa ni siku yenye furaha sana na Mwenyezi Mungu ataibariki.
Amina. Oh.
Sweetie, nilikuwa naomba kutoka mara moja. Kuna mahali naelekea, lakini sitochelewa kurudi mama.
Hey, Plina. Siku yangu ya muhimu jamani. Ay, unataka uondoke hapa nyumbani, uende wapi jamani? Unajua kabisa sasa hivi wewe ndio mtu wa kuwapokea watu. Wewe ndio mtu ambaye mimi nakutegemea. Sasa unadhani mimi nitafanya nini? Mimi ndio niende kuwapokea watu Plina kweli?
Sio hivyo. Kuna sehemu zingine ninapoenda sio lazima nikwambie. Pengine naenda kukuandalia surprise. Unajua soko ya furaha, lazima nikuletee zawadi, nifanye vitu vizuri. Sasa nikikaa hapa ndani nitavitoa wapi? Ndio maana nataka niende. Yote ni kwa ajili yako wewe.
Lakini basi ungesubiri kwanza wapokee pokee wageni. Sasa mimi nitakuwa nafanya mangapi jamani?
Naelewa sweetie, naomba niende mara moja. Mimi sitochelewa kurudi kabisa yani. Hapa nitakuja kwa wakati. Tena hata naweza kukuta wageni wenyewe bado wapo. Kama nitawapokea tu. Majukumu bado ni mengi.
Sawa, lakini nakuomba Plina usichelewe. Hapa mimi namsubiri mama tu aje, kwa sababu watu watakuwa ni wengi na mimi siwezi kushika yote. Wewe kumbuka mimi ndo mtu ninayekutegemea zaidi Plina, kwa hiyo usiniangushe, sawa?
Hata usijali kipenzi, mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa basi nenda.
Aya, poa, bye.
Haya.
Sitochelewa.
Sijali.
Aya.
Unaenda wapi mpambe wa bibi harusi jamani? Mbona mapema mapema hivyo?
Kuna sehemu naenda kushughulikia mipango yangu. Nadhani sitochelewa kurudi.
Plina jamani. Yaani unajua kabisa hii siku ya leo ilivyo ngumu kwangu. Na unafahamu ni jinsi gani nilikuwa nakuhitaji ili unipe faraja, unipe kampani. Na wewe pia unataka kuniacha. Nitakuwa mgeni wa nani sasa?
Huyu jamani, vumilia kidogo. Ipo siku nitaondoka nitakuacha, utalia au ndo tutaondokaga wote. Bala mimi naenda toka mara moja, kuna mtu nakuonana naye. Nataka kuweka mambo sawa. Nitaki kurudi, vumilia kidogo sawa.
Sawa, si wote mmeamua nipitie wakati mgumu. Tafanyaje sasa?
Usiseme hivyo bana. Mimi nishakwambia nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo kama kikuacha dakika 5 haiwezi kufika lisaa zima. Sitochelewa na wewe. Au unataka kunizuia nisiondoke?
Twende wote basi.
Amna bana, wewe acha tu. Nitakutosha bure, alafu unaweza kukulizia hapa. Waanza kugomeza, "Hai unaenda wapi? Sijui nini." Ah, sitaki haya mambo. Sipendi kabisa kufokea. Kwa hiyo baki ndani, mimi naenda afu nitarudi. Alafu nitakuletea na zawadi.
Au sio, ushaniona mtoto, yani unanidanganya nitakuletea zawadi. Wewe, nitakuchapa. Haya bana, uwe makini tu lakini.
Usijali mpenzi. Mimi nitakuwa makini na nitarudi salama.
Haya, bye.
Bye pia, ubaki salama.
Karibu.
Oh. Monalisa,
Naam, Mr. Handsome.
habari yako?
Salama.
Kwanza kabla sijaingia ndani nataka nikushukuru. Nikushukuru kwa sababu ulifanikisha kurejesha furaha ya mdogo wako. Unajua unaonesha ni kiasi gani wewe ni dada bora. Najiuliza kama pete isingepatikana, Sweet angekuwa katika hali gani mpaka sasa hivi. So una moyo wa kipekee sana.
Asante kwa kushukuru. Unajua nimefanya hivyo kwa sababu gani? Nimeona mapenzi mazito kati yenu. Na sikuwa radhi kuona mapenzi hayo yanakwamishwa kwa kitu chochote kile. Ndio maana nikawapambania ili nia na lengo lenu litimie.
Anyway, mimi nimekuja kuwaona Monalisa na nafikiri tunaweza tukaingia ndani.
Umekuja kutuona, umekuja kumuona.
Nimekuja kuwaona. Lakini uko sawa kweli? Maana sijazoea kukuona ukiwa hivi.
Na vipi kama siko sawa, unajali?
Unalijua hilo Monalisa? Kama una shida yoyote au kuna changamoto yoyote, nilishakupa go ahead ya kuniambia mimi.
Ah, samahani. Unajua nimeshajisahau. Kumbe sasa hivi siongei na Julie, naongea na mume wa mtu mtarajiwa. Natakiwa kuwa na mipaka kidogo. Karibu ndani.
Mama. Uko wapi sasa mamangu jamani? Mpaka sasa hivi hujafika afu watu wameanza kuja. Sasa unadhani mimi nitashika mangapi mamangu eh? Wewe unajua wewe ndo mkubwa, wewe ndio itabidi usimamie hili jambo, lakini muda wote unaniachia mimi kila siku yani. Unajua mama, hata siku ya pete wewe ndio ulifelisha kila kitu. Sasa ndo nini mamangu? Utoke huko uzunguke basi, viacha ataleta bodaboda hivyo vitu. Nakusikiliza. Saa ngapi sasa? Sawa, lakini mama basi wahi. Mimi unajua najisikia vibaya. Yaani hakuna siku ambayo mambo yangu mimi yameenda sawa kabisa yani. Kila siku lazima kuwe na madoa, yani sijui kwa nini yani. Mimi mpaka najihisi nalana. Ah. Sawa. Sasa ndo nini sasa hivi? Mtu unamwamini mama yako unakuta labda ndo mtu ambaye anakuombea mabaya huyo. Vitu vyangu kila siku yeye hayupo tu. Mimi namsubiri ile muda wote.
Monalisa, kuna tatizo gani linakusumbua? Na mimi nilikwambia ukiwa na shida niambie.
Hicho ndio kilichokuleta?
Ninaweza kawa nimeijia vitu vingine hapa, lakini kama una shida lazima uniambie mimi nikusaidie.
Niko sawa.
Kuna kitu unaamua kunificha? Mimi nilikuomba ukiwa na shida ya aina yoyote ile niambie, mimi nitakusaidia wewe. Au kuna mtu mwingine unayemwambia matatizo yako?
Mi naumia Juli, naumia sana.
Najua Monalisa, najua kama unaumia, lakini hivi vitu vyote vinapita. Haya matatizo yataisha na wewe utaishi kwa amani kabisa. Najua.
Ona sasa, unielewi jamani. Ah.
Mimi naelewa kila kitu ambacho unapitia Monalisa.
Unaelewa nini? Unaelewa nini?
Sisi haya matatizo ambayo unapitia hapa au kuna shida nyingine? Mimi
Oh, babe. Umekuja saa ngapi?
ndo nimefika sasa hivi.
Ah. Sawa, karibu. Unajua baby, nilikuwa nimekumiss na ujio wako umeni surprise.
Yeah. Ni sawa, ni sawa. Mimi nilipita tu nikuone.
Uko sawa lakini?
I'm sure niko good.
Mbona kama uko na wasiwasi?
Hapana.
Kuna kitu chochote unataka kula labda?
Hapana, niko sawa. Niko sawa. Umefurahi kuniona?
Nimefurahi sana Juli. Unajua siku ya leo ni siku muhimu sana. Kwa hiyo nilitegemea kukuona hapa.
Basi mimi nafurahi zaidi kukuona unafurahia. Lakini kuna jambo lilinileta hapa na nilitaka nizungumze na mama. Sijui mama yupo?
Mama kuna vitu ameenda kufuata. Ni jambo gani hilo?
Oh. Ni jambo la muhimu, lakini pia kwa sababu mama hayupo, wewe upo, Sio mbaya, ninaweza nikakwambia wewe na ukaja kumjulisha mama.
Niambie.
Sweetie, mimi nimekuja kwa ajili ya kuisogeza mbele hii ndoa. Na si kwamba nakataa kuoa, hapana, lakini nataka niisogeze tu mbele kwa sababu kuna vitu nataka niviweke sawa, pia akili yangu niiweke sawa.
Hapana Juli. Haiwezekani. Yaani hebu acha utani wako basi. Sijakusikia au?
Sweetie, hichi ambacho nakiongea nakimaanisha, na lakini pia sijakuwa na nia ya kukufanya wewe ujisikie vibaya, ila ni bora kwa nilivyoongea hivi, maana nikiongea kwa namna nyingine itakufanya ujisikie vibaya zaidi.
Juli, hivi umechanganyikiwa? Unakisikia unachokiongea? Lakini ni siku yetu muhimu, ni siku yetu ya ndoa. Yaani nazungumzia siku special. Nazungumzia siku muhimu Juli. Hebu basi usinifanye nikachanganyikiwa ujue. Kwa nini? Kwa sababu gani? Nimekosea nini? Kwa nini yani?
Ndio maana nikasema ni bora hata nimetumia njia hii kuongea, maana nikiongea kwa hiyo njia ambayo wewe unataka ujue, hautokuwa na amani hata hii ambayo uko nayo hapa.
Ongea Juli, ongea. Zungumza, nimekosea wapi?
Mimi nadhani nimeshamaliza sweetie. Nadhani nimeshamaliza. Na naomba taarifa hii umfikishie mama.
Juli, kaa kwanza chini tuzungumze. Nakumbuke chini mara moja, tuongee mara moja tu mamangu, kaa chini tafadhali.
Sweetie, mimi nadhani nilichokisema nimekisema na nimemaliza. Naomba nikapumzishe akili yangu.